Life Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa Magomeni Makanya katika jimu inaitwa MBM. E bana, nimekuja kumwona Haidary Mchanjo hapa akiwa katika maandalizi makali sana kuelekea fainti yake tarehe 28 mwezi wa tatu, baina yake yeye na bondia anaitwa Ally Sewe kutoka kule Uhuru Boxing Club kwa kocha Isa Sewe. Naona Haidary Mchanjo kama unavyomuona yuko fresh, yuko vizuri, anachanja si mchezo. Naamini kabisa siku hiyo tarehe 28 mwezi wa tatu mambo yatakuwa fresh. Mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi watapata burudani nzuri na kwa kuona kazi nzuri yenye vipaji halisi. Eh bana, twende pamoja mwanzo mpaka mwisho, tumuone Mchanjo mwenyewe atuthibitishie namna gani, jinsi gani amejipanga kuhakikisha anafanya vizuri siku hiyo tarehe 28 mwezi wa tatu. Mambo vipi?
Bwana poa kiongozi.
Kazi kazi kama kawaida.
Kazi kazi. Mwenyezi Mungu kama kawa.
Naona upo na maandalizi kuelekea fight yako tarehe 28 mwezi wa tatu. Mashabiki na wadau wanataka kuelewa umejipanga vipi kuhakikisha kabisa kwamba unafanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri, yani kama ilivyo kawaida yako.
Kwanza mimi nikipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na vile vile mpaka sasa hivi tupo na uzima ndani ya la kumi la mwisho. Na vile vile nikipenda kushukuru uongozi wangu wa MBM Migo Bwax harakati daima. Nikipenda kumshukuru kocha wangu, kocha Mazimbo Ali. Nikipenda kumshukuru blaza yangu Blue Fire, blaza Chidi, blaza Chipe, wote wako na Kamanda Jefu, wote viongozi wangu. Bwana, mashabiki zangu, kitu ninachoahidi, nipo kwenye maandalizi makali na huyu ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo yake nepi. Kwangu mimi hawezi kunisumbua. Tutamuelekeza, tutamfundisha ngumi zinachezwaje. Tutamfundisha ngumi zinachezwaje.
Lakini wewe unasema mtoto mdogo unamwelekeza, unamfundisha ngumi zinachezaje. Lakini unakumbuka Jamali Kunoga naye amepokea kichapo juzi kati. Umeona naye alikuwa anaongea hivyo hivyo kama wewe unavyoongea.
Na Jamali Kunoga, Haidary Mchanjo, Haidary Mchanjo. Kupigwa kwa nani Ally Sewe, kumpiga Jamali Kunoga, kumpiga sijui nani, mimi hainishtui wala hainitetemeshi kwa lolote, kwamba ni yeye atarajie tu kwamba Blue Fire timu Mchanjo hapa, yeye tu asubiri, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi naona time inachelewa. Mimi nitampiga Ally Sewe, ni mdogo wangu, kwa sababu mabondia wa Keko wenyewe wananijua. Kwa heshima sema, kwa sababu mablaza nini sio bwana, lakini mabondia wa Keko wananijua, kuna Fred Sayuni, kuna Juma Fundi, wote wenyewe wananijua. Kwa hiyo ni mdogo wangu, hawezi kusumbua. Yaani kwamba elewe tu kwamba nyoka afuniki na tenga, alafu mbuzi siku zote ang'ati, au sio? Kwa hiyo yani mimi nitampiga kama nimemkodi. Yaani tampiga kama
Kitu gani kinachokufanya useme hawezi kusumbua?
hawezi kusumbua kwa sababu mimi najiamini, mimi ni bondia, najiamini nimekamilika. Ndio maana nasema kwamba hawezi kunisumbua. Nimekamilika.
Lakini naye vile vile anajiamini kama wewe unavyojiamini. Kwa sababu ukizingatia ni bondia chipukizi, alafu chipukizi wanakuja kasi sana kuendana na wakongwe jinsi walivyo. Lakini ukiwa kama mkongwe unajipanga vipi kukabiliana na bondia chipukizi kutokana na kasi na spidi wanakuja nayo?
Mimi haya ndo nawataka mabondia wanaokuja kwa kasi, kwa sababu mimi mwenyewe nina historia yangu, nadhani nipo kama sipo, lakini mimi mabondia wagumu wote nimeshawapiga, na wale mabondia ambao hawajawahi kupigwaga mimi ndio wa kwanza na wao na wachafuliaga rekodi zao, nishapiga wale mabondia ambao hawajawahi kupigwa, na wale mabondia machipukizi wanakuja wote mimi ndio kiboko yao. Kwa hiyo Ally Sewe kwamba nachomuomba tu kwamba namuomba Mwenyezi Mungu atupe uzima na afya, tarehe 28 ifike afu tuingie kwenye ulingo, au sio? Yaani kutoka na vipi? Tusubiri yani kwenye ulingo ndo
Vizuri sana. Lakini unaonaje bondia mwenyewe jinsi unavyomuona? Kwa sababu ukizingatia we mkongwe afu mzoefu mwenye jinsi unavyomuona anavyokuja na spidi yake na aina ya uchezaji wake, ili mashabiki na wadau waweze kuelewa namna gani jinsi gani utaonyesha kazi nzuri siku hiyo.
Kwangu yani mimi kila nikimwangalia simuoni vovote.
Yaani mimi nikimwangalia naona simuoni vyovyote. Yaani sioni kwamba ana madhara yoyote, simuoni kwamba yeye anachezaje. Kwa nini inafika kipindi kwamba mimi simfikirii? Yaani yeye leo tu kwamba mimi simfikirii wala mimi simwangalii wala mimi simwazi wala nini. Mimi nafanya mazoezi, najua najiandaa na bondia Ally Sewe. Kwa hiyo na yeye mwenyewe popote alipo au popote ulipo mdogo wangu. Yaani kwamba utaeleza kesho mtu akanga manyoya tarehe 28. Utaeleza. Tuombe uzima tu afu ulingo ndio utaongea.
Vizuri sana. Vipi boxing yetu unaionaje jinsi inavyokwenda kwa sasa? Inaridhisha? Ina maslahi mazuri kwa mabondia kwa sasa?
Ya, boxing yetu kidogo ipo vizuri na tumepiga hatua kiukweli. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu, tunashukuru serikali yetu, tunamshukuru Mama Samia rais wetu, tunamshukuru waziri wa michezo wote kwa ujumla, tunavishukuru na vyombo vya habari wote kwa ujumla. Kwa hiyo ni mchezo wa ngumi kwa ufupi umepiga hatua na tumefika mbali, na sisi wenyewe vijana kama sisi wenyewe nadhani serikali yetu wenyewe inajua kwamba tunashindwa kuingia, vijana wanashindwa kuingia mitaani kufanya uhalifu, kufanya mambo ya kiuni. Tunaamua kupoteza muda kwa sababu ya mazoezi, tunaamua kupoteza muda kwa sababu ya kujitoa, kwa sababu ya kutangaza taifa letu, na sio ndani tu, mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali yetu naye vile vile itutolee macho, izidi kututolea kwa uwepo wake yeye. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia na serikali yake. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunamwahidi kwamba kumletea michezo mizuri na matagi mazuri kutoka nje, na vile vile tunaomba watusimamie tunavyoenda kwenda kupigana nje, kwa sababu tiketi zinakuja. Unaona sasa sababu promoter wa nje analeta tiketi moja. Kwa hiyo bondia inakuwa ni vigumu kwenda peke yako, ndio unaogopa kwenda kuuzwa. Nilikuwa naomba serikali yetu itufuatilie, tukipata tiketi nini mapromota kama hao wanataka kutulipia tiketi moja, basi serikali yetu nayo itusaidie kutulipia tiketi moja. Tunaondoka na kocha wetu, tunaenda tunafanya vizuri, tunarudi Tanzania yetu. Kwa hiyo sisi tunachowaahidi mashabiki zangu na wote kwa ujumla, mashabiki wa Magomeni, wa Manzese, tarehe 28 waje kwa wingi. Bwana, kazi kazi wanangu, atotuma mtoto gengeni. Ally Sewe ateleza kichwa mtu akanga manyoya. Tombe uzima tu. Ufike salama. Bwana, kazi kazi. Blue Fire timu mchanjo hapa.
Hebu tuambie kuelekea fight ya tarehe 28 mwezi wa 3, bondia Haidari Mchanjo akitokea hapa MBM, ukiwa kama msimamizi, ukiwa kama kiongozi MBM, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kuelekea fight kali nzuri na bondia Ally Sewe?
Na kiufupi sisi tarehe 28 mwezi wa 3 tumejipanga vilivyo. Nafikiri sisi hatuwazi pambano au dogo, nafikiri anatakiwa kuwaza kitu gani kitakwenda kumkuta ulingoni. Sisi kama MBM tumejipanga. Siku zote MBM ni watu wa kujipanga, na sisi ndio tunaonesha namna gani ngumi zinapigwa. Yaani staili za upigaji wa ngumi kwa namna yoyote. Unapozungumzia MBM Migo Bwax ni eneo ambalo limesheheni vipaji. Hapa tunapiga karate, hapa tunapiga ngumi, tunapiga Muay Thai, tunapiga Wing Chun. Yaani michezo yote unayojua sisi hapa yani ni full, ndio maana inaitwa Migo Bwax. Kwa hiyo dogo ajipange. Tuna mbinu nyingi za kwenda kumkalisha adui yetu. Nyingi tunazo. Kwa hiyo dogo ajipange, yani sisi kama sisi MBM na bondia wangu Haidari Mchanjo, Aido Blue Fire tumejipanga, tuko vizuri. Dogo yani kazi kazi, ajipange, ataona kitakonja kukumbuta uwanjani. Migo Bwax hatuchekeshi, tunakwenda kuua mtu uwanjani. Alafu tunakwenda kulipa kisasi. This is a fucking revenge. Tunakwenda kulipa kisasi. Dogo akae ajipange. This time anakwenda kulala, anakwenda kulamba mchanga. MBM.
Asante sana. Bana, nikiripoti kutoka hapa MBM Dragon Kaizu UKC TV, niko na Hongbak Haidari Mchanjo. Bana, na kiongozi hapa, au sio? Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.